Kerlyn Mill.
Yeah.
Wewe ni Yanga supporter eh?
Mimi ni mchambuzi.
Ah, wewe mchambuzi wa soka. Amna napitia pitiaga kwenye akaunti yako mshabiki wa Yanga ni nini sasa nikajua.
Kwa nini kosa kwa mchambuzi kuwa na timu? Tunaangalia mbona England wachambuzi wengi wanakuwa na timu zao.
Ah, mimi sijui sasa.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo wewe shabiki wa Yanga.
Mi napenda mpira.
Ah, unapenda mpira.
Yeah.
Sasa Yanga wana mfululizo wa matokeo mabaya. Na kesho Juma Mgunda, unajua? Unajua wewe? Mimi nakwambia Anko Juma Mgunda. Ah, kesho hamtoki.
Kwamba Young Africa hawezi kushinda kwa sababu hapana, tunajua always ni kweli Mgunda waga anapaga tough game Yanga, lakini mara zote huwa anaibuka kidedea.
Ah, mchezo mgumu.
Nikukumbushe tu msimu uliopita pale pale kwao Young Africa alishinda kwa idadi ya mabao 3 pale pale nyumbani.
Ya leo sio ya jana, ya leo sio ya jana Kerlyn.
Ndio ninakwambia historia ipo ili iendelezwe au ivunjwe. Na Namungo hao unaowaongelea katika timu kwangu ni mbovu kwenye scouting ya wachezaji. Yaani narudia, ni mbovu kwenye scouting ya wachezaji.
Kuna kina Kibunda pale, kuna kina Jacob Masawe, kuna kina Erasto Edward Nyoni, Leni Kiswe. Ah bwana.
Wamecheza mechi ngapi mpaka sasa?
11.
Wana pointi ngapi?
9.
Wamefungwa ngapi?
Sasa sipige, wamefungwa nyingi nyingi nyingi, wamefungwa hapo.
Wako tunaongelea hao unaoongelea wako nafasi ya 13 ya.
Wako nafasi ya 13, ya 13.
Kikubwa ni kwamba kesho tunaenda kushuhudia ladha poa sana mpira. Haijalishi ni nani ameoni mpira, ni nani ambaye amepoteza michezo mingi sana. Tunaona Young Africa anashuka dimbani akiwa amepoteza michezo mitatu kwa kujeruhiwa vibaya mno.
Vibaya sana.
Ya, kwa kujeruhiwa vibaya mno kwa sababu ukiangalia kapoteza mchezo muhimu zaidi kwenye ligi dhidi ya Azam, akaja akapigwa tena chuma tatu na watu walina asali Tabora United. Anashuka tena dimbani na Al Hilal ambao walisema
Akapigwa.
Al Hilal ambayo walikuwa wana wengi waliamini kwamba Young Africa anaweza kumfunga Al Hilal, na mimi nilisema ile mechi tunamjua Ibenge mechi zake zote akiwa ugenini huwa anacheza kwa kukaba, hachezi kwa kushambulia, lakini akaona Young Africa mbona kama hawataki kunifunga, acha mimi nifunguke niwape kwanza somo. Tukaona Ibenge alishinda kwa idadi kubwa magoli mawili ukiwa away ni magoli mazuri sana, na tukaona kwa hiyo leo kesho
Kesho hii wewe unaweza kubabaika hata achana mambo haya kina kesho,
mimi unawaza leo na mwaza Tabora na KMC. Okay. Kesho huku tunamwongelea Mgunda katoka Kigoma, kapigwa mechi mfululizo nadhani ya
na amepigwa naye hivyo hivyo, kama wanafanana, wanakutana watu wanaofanana, chupa na mfuniko fulani hivi.
chupa na mfuniko wake, kasoro tu kile kishanga cha chupa pale juu. Kwa hiyo kesho itakuwa ni mechi ngumu sana, dakika 90 zitaamua. Je, ni Mgunda ambaye anawapaga tough game Young Africa au ni huyu wenyewe wanamuita chuma cha Mjerumani eh?
Sasa sijui itakuweje kuhusiana na Dube na nini na nini na nini, si unajua
Nini nani?
tena michezo 10 na ngapi, michezo 10 na ngapi bila goli, unajua
Hamna, unajua kwani Ateba nani ana magoli mangapi sasa hivi? Ateba na Mkwala ana magoli mangapi?
wamefunga.
Kwanza kitu ambacho tunashindwa kuelewa kwenye ligi ya Tanzania sasa hivi sio tu hiyo hali inawaandama Young Africa, ni karibia vilabu vingi kwa hapa Tanzania forward zone yao, hasa tukiongelea masenta forward.
Acha
Hapana, sitafuti mimi nakwambia kichaka, yani kwamba mimi
usitafute yaani wewe shida yako unataka utafute kichaka cha kinene. Sasa wewe unataka wewe unafaa kufananisha Prince Dube si na Ateba si wale wanafunga.
sasa ndo ninakwambia, okay, ndo ninakwambia hilo hali la kufunga kwa Tanzania, vilabu vyote mastreka wao sasa hivi kwenye swala la kuscore wana struggle sana kupata magoli.
Wale wanafunga hata hiyo goli moja moja wamefunga. Wewe nini bwana Kaile?
Kwa hiyo kwa mimi usinitake tuongee tu kwa sababu ni Dube. Dube kweli ameanza mchezo sio vizuri, kaanza ligi sio yule Dube ambaye tulikuwa tunamwona Azam. Lakini mimi nikiambiwa kwa nini Dube perform, naweza nikasema pressure iliyoko Young Africa. Pressure, atmosphere ya mashabiki wa Tanzania, vilabu hivi viwili wana midomo, wanajua kupanga vikosi zaidi ya makocha.
Tutaona kesho itakuwa vipi, lakini kasheshe.
TV3, TV3, game on.